Juzi mchana Simba ilimtangaza Mholanzi Melis Deila kuwa skauti wake mkuu, ikiwa ni mara ya kwanza kwa timu hiyo kuwa na mtaalamu rasmi katika eneo hilo. Melis nje ya kuwa mtaalamu wa scouting, lakini pia ana ujuzi wa kufanya uchambuzi, yani analysis. Pia ni mzoefu mkubwa wa ligi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kiujumla, na katika miaka hivi karibuni alijinasibu kama shabiki wa Simba. Mara kadhaa alionekana amevaa jezi za Simba na wakati mwingine akipiga picha na wachezaji mbalimbali wa Tanzania na nchi nyingine. Melis mwenye uzoefu wa kufanya scouting duniani ameshiriki kozi mbalimbali za kazi hiyo, ikiwa ni pamoja na zile zilizoendeshwa na mkuu wa scouting wa zamani wa Manchester United David Hobson. Ujio wa Melis ndani ya kikosi cha Simba utakuwa na mabadiliko chanya katika maeneo mengi, lakini ukubwa ni kwenye usajili. Hizi ndizo kazi tano ambazo atazifanya akiwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mosi ni kutafuta na kupendekeza wachezaji kwa benchi la ufundi la Simba. Hii ni kazi ya kwanza kwa Melis, hususan katika nyakati hizi za usajili wa dirisha kubwa. Mtaalamu huyo atakuwa na kibarua cha kupitia ripoti ya benchi la ufundi la Simba na kuangalia aina ya wachezaji wanaohitaji, kisha kupendekeza nani na nani wanafaa katika eneo fulani. Pili, utasaidia benchi la ufundi kutambua ubora wa wachezaji wao. Mfano, kwa sasa Simba ina mpango wa kuachana na wachezaji zaidi ya watano, lakini kati yao huenda wapo walionewa na wengine walistahili uwepo wa Melis Simba. Utalisaidia benchi la ufundi kuchambua na kujua ubora halisi wa wachezaji wao, aina yao ya uchezaji na namna ya kuwatumia. Tatu ni kupunguza upigaji wa watu, ni upunguzaji upigaji wa watu wengi kwenye usajili. Sio jambo geni kwa timu za Tanzania ikiwemo Simba kusajili wachezaji wasiostahili, na hii ni mara nyingi ni kutokana na kutokuwa na mtu maalum wa kufuatilia mienendo ya wachezaji wa timu pinzani kiujumla, na kuchagua na kupendekeza wachezaji kwa sasa litakuwa kwa Melis na benchi la ufundi na sio viongozi kwenye maslahi yao binafsi, na kama watampa uhuru basi huenda upigaji ukapungua ndani ya klabu ya Simba. Nne ni kuipa Simba machaguo mageni katika usajili. Hii ni faida nyingine ya kuwa na mtaalamu huyu mbobezi kwenye masuala ya scouting pale Simba, kutokana na kazi yake kuangalia na kutathmini ubora wa wachezaji katika timu nyingine na maeneo mengine, basi itaipa Simba machaguo mengi ya usajili endapo itahitaji kufanya hivyo. Wachezaji ambao watasajiliwa watakuwa bora. Melis atakuwa anazunguka sehemu mbalimbali kufuatilia mwenendo wa wachezaji tofauti tofauti. Hivyo mfano timu inataka winga, atakuwa na uwezo wa kuleta mezani mawinga wengi zaidi na kuisainisha kila sifa ya kila mmoja wao, ubora na uwadhifu wao, na kisha benchi la ufundi kuchagua ni yupi atawafaa. Tano na mwisho kwa leo ni kupunguza matumizi ya fedha katika usajili. Kazi ya Melis pia inahusika kwenye kuangalia wachezaji vijana au chipukizi katika timu za vijana na klabu za Simba Sport Club zilizoko chini ya umri wa miaka 20 na timu nyingine na hata mtaani. Hivyo kama katika ziara zake atapata mchezaji mzuri, basi ataweza kurahisisha timu kumpata kwa gharama nafuu kuliko kwenda sokoni kutafuta mchezaji wa bei ghali ambaye anakuta ana ubora wake na ni sawa na yule wa kawaida tu wa hapa nyumbani. Akizungumza juu ya uteuzi huo, afisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Imani Kajula alisema, tuna furaha kubwa kumkaribisha Melis ili kuja kuboresha ufanisi kwenye scouting, kwani eneo hilo muhimu sana kwenye mafanikio ya klabu yetu. Tunaendelea na maboresho muhimu kuelekea msimu mpya wa ligi ya mashindano ya kimataifa. Alimaliza hivyo Imani Kajula, lakini nikusihi usiache kusubscribe, kulike channel yetu ili uzidi kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo sisi tutakuwa tunakuwekea hapa.